Kwa ajili ya Silver Partnership leo nilikaa sana nikafikiri fikiri sana na Mungu akaniongoza kuongea jambo fulani hivi. Unajua Silver Partners inahusu mambo ya fedha. Lakini pia wewe unahitaji fedha ili ku run maisha yako, kuendesha maisha yako. Na mara nyingine watu wengi hamna hata kazi ya kufanya. Sasa hapa nina neno la maarifa na ufahamu kwa watu wote. Kwanza nianze na kukupa mithali ndogo tu ninayotaka kukupa, niliyoiwaza. Nikaona hii mithali niliyoifikiri fikiri kwa kuitunga hivi naona iko sahihi. Great thinkers buy great ideas. Great thinkers buy great ideas. Hao ndio walioelewa. Asante sana. Na ndio watakaofaulu mtihani. Labda niongee kwa Kiswahili. Watu wanaofikiri mambo makubwa hununua mawazo makubwa. Kwa hiyo nitatoa ufafanuzi. Watu wanaofikiri mambo makubwa yanayoweza kuleta maendeleo, mafanikio, baraka mbalimbali maishani, hununua mawazo makubwa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukafikiri kila kitu mwenyewe na ukafanikisha mawazo wewe mwenyewe kila siku. Sio kweli. Mimi naamini kwamba binadamu wote tulivyo wengi katika wingi wetu, kuna wengine wana mawazo mazuri sana na makubwa ya mafanikio kuliko hata sisi wengine ambao tumekushafanikiwa. Mawazo ya maendeleo. Ila tu hawana hela au hawajapata mahali pa kuyapeleka ili yaweze kutoboza, kwa sababu wanafikiri nikipeleka mahali, kwa sababu wanakuwa wanafikiri wakipeleka mahali labda mtu akishawasikiliza, yule mtu anayepeleka wazo anataka apewe nini? Niangalia, apewe pesa ili aweze kufikia ndoto zake. Nataka nikugarantia hakuna mtu yuko tayari kukupa hela ufikie ndoto zako. Tuanzie kama ni ule msumari kigingi cha kuanzia mambo za ujenzi, tunagonga hapo, tunaanzia hapo. Hakuna mtu yuko tayari dunia hii kumpa mtu mwingine pesa ili afikie ndoto zake. Kila mtu anatamani kujishughulikia yeye afikie ndoto zake, tena ikiwezekana haraka kabla ya wewe. Mpaka hapo umenielewa? Haya ni mawazo makubwa sana na wapo kwa dakika 5 nitakuwa nimeondoka hapo. Yaani nataka unifuatilie hiki kipengele, kisegment hiki mkikumbuke forever. Kwa hiyo ukiwa sasa na mawazo mazuri labda ya maendeleo, unataka kufanya kitu fulani na unajua kabisa hiki kitu kikifanyika kitaingiza mabilioni ya pesa, lakini wewe mtaji wa kufanyia kazi mawazo hayo, mtaji malizia basi, hauna. Inabidi sasa na kufundisha. Kwa mfano mimi ningetangaza hivi: jamani, kwa kuwa naamini wote mna akili, nataka kufanya mambo makubwa sana ya maendeleo yanayoweza kuingiza mamilioni ya hela, lakini mawazo yangu peke yangu hayatoshi.
Nahitaji watu wenye great ideas. Ukija na great idea ya kuleta mamilioni ya hela, uniuzie hiyo idea. Nikikusikiliza unavyoiongea nikaiona ina maana na ina mantiki, ina mashiko, inaweza kuingiza kweli pesa. Wakati unaieleza, wakati unaipresent, nitakucash, nitakulipa, nitakuwa nimenunua idea yako, na usikae uifanyie kazi tena, kwa sababu kwanza hela huna. Kwa hiyo mimi nitaanza kuifanyia kazi kesho. Lakini wewe utashukuru kwamba utakuwa umepokea nini? Pesa. Utaanza kufanyia mambo mengine, maisha yakafanyaje? Kuliko kusema nimeandika haya maono nasubiri mwaka nitakaopata hela. Huenda hautakuja huo mwaka. By the time imeshapita miaka 50 na hiyo idea ime expire, kwa sababu ulimwengu wa wakati huo utakuwa ni ulimwengu wa teknoloji na mambo mengine kabisa tofauti. Ndio maana Yesu aliwaambia, nyinyi niliwaachia hela mkakaa nayo talanta, kwa nini msingeipeleka kwa watu wao riba, ili nikija mimi by the time I'm back iwe imefanyaje? Imezalisha. You guys mmekaa na hela tu. Mpaka hapo tunaenda vizuri. Kwa sababu naongea haya kwa sababu leo ni siku ya nini? Ya Silver Partners. Kwa hiyo unaweza kuwa na idea. Kwa mfano ningetangaza hilo neno sasa, hilo nilolisema. Kwa hiyo watu wangekuja, ungemuona balozi, balozi angepokea majina yenu nini, alafu naweka siku ya presentation. Nasema leo na dakika 30 tu za kuona watu watano. Watu wako 100, nitaona watu watano, ndio muda wangu peke yake. Unajua watu wasiopoteza sana muda. Unaona watu wangapi? Haya, wa kwanza, present. Mimi nilikuwa na wazo la kutengeneza kitu fulani, alafu inakuwa hivi na market yake imekaa hivi na hivi na hivi, na itaingiza kiasi hichi over this time, tutakuwa tumepokea kiasi hiki na hiki na hiki na hiki. Okay, kwa hiyo mimi nasikiliza katika mtazamo wa kupata fedha. Je, hiki anachokusema huyu ni kweli? Baadaye nikishasikiliza na kuuliza uliza maswali pale, unavyoyajibu naona wazo lako limeiva au halijaiva. Nalipiga chini hapo hapo mbele yako tu, kwambia ili wazo bado teke. Huyu hapa mwingine ameongea, nasema unaitwa nani wewe? Una akili sana. Nitanunua wazo lako shilingi milioni 5. Kwa mwaka, thamani ya wazo lako kwa mwaka 2024 milioni ngapi? 5. Kama ni zuri sana milioni 10. Alafu mimi naanza kulifanyia kazi kesho asubuhi. Na unasaini mkataba ndani ya mwaka mmoja, nikikuhitaji kwa jambo lolote kwa ajili ya kufacilitate wazo lako, lazima utakuwa available. Kama hutaki kusaini, upati hela. Si unajua hela ni kiboko. Inabidi tu uanguke saini. Kwa hiyo kwa mwaka mzima unakuwa mfanyakazi wa lile wazo. Sio wa kwangu, wa lile wazo. Kwa hiyo wazo linafanyiwa kazi na wewe unaulizwa, hivi hapa ulisema tunakata kona ipi? Unaeleza. Na lisipotoa faida utarudisha fedha uliyochukua na riba. Kwa hiyo lazima utakuja na wazo lenye akili. Kwa sababu sasa watu wengi mna mawazo, lakini yale mawazo yanahitaji nini? Fedha. Na muda hauko upande wako. Kila kukicha muda unafanyaje? Unaenda.
So sell the ideas. Ni sawa na wewe unakaa na makochi, unakaa na subwoofer, gari, nini, alafu unadaiwa watu wanakuja kuchukua vitu vyako. Si bora uuze tu gari chapu ili kwamba uokoe mali. Wewe unadhani mimi ningekuwa nadaiwa na watu wa hii migari yote ya kazi gani? Piga seli yote, lipa madeni ya watu. Alafu natembea kwa mguu siku mbili tu. Naanza tena kwa sababu ni great thinker. Ni mtu mwenye mawazo makubwa. Baada ya siku mbili niko back to life. Sasa haya mawazo ninawapa leo kwa sababu ni silver partners, otherwise nisingewapa, ningeyabakisha kwa ajili yangu. Na niwaambie tu kwamba hivi ndivyo miji mikubwa duniani ya wafalme na watu wengine walivyojenga miji yao. Wafalme wenye miji mikubwa duniani hawakufikiri kwamba wao wana mawazo ya kutosha kwa kila kitu. Walijua kwamba wananchi tunaowaongoza kuna wenye akili mle ndani, ila ni maskini, hawana hela. Ukimleta mbele yako akiongea wazo lake, unasema fanyia kazi ili haraka sana hapa. Huyu mpe milioni 5, 10 aende zake. Sasa nyie watu, hebu leo niwaulize, wangapi mna mawazo unangojea Mungu afungue njia pasipo na njia ili wazo lako litimie, badala ya kutafuta mtu mwenye uwezo umwambie hili wazo sio na kuomba hela unipe mimi nikalifanyie kazi. Yaani mimi nataka wewe na kutamania wewe uwe na wazo hili. Mimi ninachotaka nini? Cash tu, nikaishi, nikale chakula, nyumbani kuna shida. Mtu analisikiliza wazo, akiona wazo lako lina maana ananunua. Akiona hili wazo litanitia hasara kwa upande wa mechanics au technicalities, analitupa. Hebu lifanyieni kazi hilo jambo. Katika siku hii ya Silver Partners, fanyia kazi jambo hilo. Kuna watu wengine wamejenga miji mikubwa duniani, wameplan, wamekuja na ideas, wakawasilisha panapohusika. Tatizo letu huku Uswahilini, unajua Arusha kuna mtaa unaitwa Uswahilini. Mimi siongelee huo. Sisi wote mitaa yote kokote unakoishi ni Uswahilini tu. Kokote kule, iwe ni Dar, Arusha, kote ni Uswahilini. Tatizo la Waswahili, anataka wazo lake yeye apate mtu ampe fedha ili lifanyeje kazi ili apate nini? Pesa. Kuna watu hawako interested. Yaani mtu anasema na au hujawahi kuona mtu unamueleza wazo lako ukitegemea akupe hela, wakati mnaongea ongea baadaye ukiondoka anakuambia sina hela, ukiondoka analifanyia kazi wazo lako. Hujawahi kuona? Inamaanisha ilikuwa inakwambia hivi, ulipaswa umuuzie wazo, sio ukaombe hela ujenge wazo lako. Kakukomesha. Turudi hapa. Kafanyaje eti? Huyo kakukomesha. Kakufundisha dunia inavyoenda. Yaani unakuja kabisa unajieleza, anakuambia eti alafu unafanyaje? Hivi alafu ukimaliza hapo inakuwaje? Hivi. Alafu soko lake linakuwaje? Anasema hebu basi labda hebu sasa hivi niko busy, nicheki jioni basi. Jioni anakuambia bwana, ule mpango niliusikiliza lakini mimi niko busy kwa sasa, haiwezekani. Kakutema hivyo. Unakaa baada ya wiki mbili unakuta kafungua kila kitu kama ulivyosema, na kwa sababu ana hela kaweka na madikodiko, amekuzidi.
Unabaki umebung'aa. Lile lilikuwa ni wazo langu, nilimwambia nisaidie. Nani amekuambia atakusaidia? Yule kakufundisha maisha, nenda tena darasani kaanze upya. Sasa leo nimewapa kasiri yako kwa dakika hizo, na naomba nisichukue muda zaidi kwa sababu sikujipanga kufundisha kuhusu Silver Partners, ila nilipanga kutoa ideas kwa sababu great thinkers buy great ideas. Watu sisi wenye mawazo makubwa, at any given time tunaweza kununua mawazo. Sio mawazo tu, lazima yawe mawazo makubwa ambayo yanaweza kuleta tija kwenye maisha. Baada ya kusema hayo, ninaamini mmepokea kuhusiana na Silver Partners.